Hello mtazamaji wa Efatha TV, ni siku nyingine tena ambayo Mungu ameifanya. Mimi na wewe kijana mwenzangu tumekutana pamoja. Ni siku ya Ijumaa tulivu, jioni nzuri ambayo Mungu ameifanya mimi na wewe tukutane katika kipindi pendwa cha Days of My Youth DOMY. Kama kawaida kipindi chetu kinaruka kila siku za Ijumaa, na muda huu nikwambie tupo live pale YouTube, tuko live pale Facebook, lakini kwa wale wanaotumia kingamuzi cha Continental chaneli nambari 18, wale wanaotumia kingamuzi cha Azam TV tunapatikana upande wa Other Channel. Karibu sana sana sana. Jina langu naitwa Benjamin Kusenge, unaweza kaniita MC Kuse, sauti ya dhahabu. Sina ubaya na Yesu wangu, sina ubaya. Nakupenda sana mtazamaji, na nikusihi tu kwamba kipindi hichi kina mambo mazuri mengi sana, hivyo using'oke wala usibanduke. Siko peke yangu hapa, huwa nakuwa na Vice Edward, utakutana naye pale penye Days Talk. Twende break fupi na tukirejea hapa itakuwa ni Inside DOMY. Yes, tumerejea tena na hii ni Inside DOMY. Kama unafungulia televisheni yako, hii ni Efatha TV live kutoka Mwenge jijini Dar es Salaam. Katika Inside DOMY hapa basi tunafunguana ubongo kwa kuelekezana mambo muhimu kama kijana. Ngoja nikuulize tu swali moja. Biblia imesema kwamba fedha na dhahabu ni mali yangu, manake fedha na dhahabu ni mali za Bwana. Sasa wewe kijana mwenzangu, vipi? Fedha unamiliki? Hizo mali zilizotajwa unamiliki? Ngoja tusome Biblia Hagai 2 mstari wa 8. Tuone Biblia inasemaje. Hagai 2 mstari wa 8, Biblia inasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Sasa sisi ni watoto wa Bwana, yaani mimi na wewe ni watoto wa Bwana. Sasa kama fedha na dhahabu ni mali zake, manake vitu vya thamani vyote vinapatikana kwa Mungu. Hizi fedha tunazoziongelea kila siku na tunazitafuta zote zinatoka kwa Mungu. Sasa vipi kijana mwenzangu, umefanikisha kupata fedha? Pesa unayo? Dhahabu, vitu vya thamani unavyo? Siku ya leo nataka tufunguane kitu kimoja tu. Kwa nini baadhi ya watu wanapata na baadhi ya watu hawapati? Biblia inasema mwaomba mpate kwa sababu mwaomba vibaya. Watu wengi wana tabia ya kuomba mali ama fedha wakiwa na malengo yao binafsi. Naweza nikasema nia ya moyo wao ni kutimiza tamaa zao. Mfano, mtu anaomba fedha ili labda amuumize mtu fulani ili au afanyie anasa fulani. Kuna watu wengine wanaomba fedha au wanaomba mali fulani ili kuwatesa tu mioyo wengine. Mtu mwingine anakuambia labda mimi nataka nipate nyumba, nikiwa na nyumba basi nilikuwa nimepanga kule, lazima yule mama mwenye nyumba alikuwa ananitesa, lazima nimuonyeshe kwamba sasa nina nyumba tayari kabisa. Ukiwa na nia hiyo ya moyo huwezi kupata. Watu wengi wanaomba fedha na mali kwa nia ya mioyo yao ama kwa tamaa zao, asilimia kubwa wapate. Na ndio maana ili uweze kupata fedha na vitu vya dhahabu, fedha na vitu vyenye mali nyingi, ili upate mali nyingi, hakikisha unabadilisha nia ya moyo wako. Usiombe fedha ama mali kwa kuumiza wengine ama ili uonekane. Omba fedha, omba mali, pia mapenzi ya Mungu yatimizwe, kwa sababu injili ya sasa inaweza kuwa inahitaji fedha. Sasa unaweza ukasikia kuna mkutano sehemu fulani. Vipi? Ukiwa umeomba fedha, Mungu naomba nibariki nipate fedha fulani, nikipata hiyo nitajenga nyumba, lakini pia nitahakikisha hela utakaonipa nitasababisha kazi yako isonge mbele. Lazima utapata. Hivyo kuweza kufanikiwa na ili kupata fedha na mali nyingi, hakikisha unabadilisha nia ya moyo wako. Nia ya moyo wako wewe iwe katika fedha utakazozipata, pia Mungu afaidike. Hata Biblia inasema kwamba ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Nini maana yake Biblia inamaanisha? Ukikubali na kutii yale anayosema Mungu utakula mema ya nchi. Kwa hiyo hata katika kumiliki fedha na vitu vya thamani, hakikisha kweli unaomba, lakini ndani ya hivyo vitu unavyoviomba pia mapenzi ya Mungu yatimizwe, kwamba ukipata fedha utahakikisha kazi ya Mungu pia inasonga mbele. Hiyo ndio siri ambayo unaweza ukaomba na ukapata, lakini ukiendelea kuomba kwa tamaa zako mwenyewe utaishia kuomba na kusema Mungu ajibu, kwa sababu utakuwa unaomba ili utimize tamaa zako. Hakikisha katika kila jambo unaloliomba mapenzi ya Mungu pia yatimizwe. Naam, na hicho ndicho nilichokuwa nimekuandalia siku ya leo katika Inside DOMY. Sasa hapa twende break fupi, na tukirejea tutakuwa na Vice Edward katika Days Talk. Yeye amekutana na mtaalamu wa mambo ya fedha na wamejadili nguvu ya akiba na nidhamu katika matumizi ya fedha. Wewe kijana unataka kujua nidhamu ya fedha, basi tulia hapo hapo. Tukirejea hapa katika Days Talk, Vice Edward atatujuza vizuri mambo, wamediscuss mambo mengi sana juu ya nidhamu, juu ya nguvu ya akiba na nidhamu katika matumizi ya fedha. Tuende break fupi, tukirejea hapa Vice atatujuza.
Yes, karibu sana mtazamaji wa kipindi cha DOMY. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana wetu ametufanyia. Tumeweza tena kuiona siku iliyo njema, siku ya kipekee sana sisi watoto wake, sisi wanawake tumeweza tena kuiona siku iliyo njema, kwa sababu wapo wengi ambao walitamani kuiona siku ya leo, lakini wengine wapo vitandani hawanyanyuki, wengine wako mahospitali. Mimi na wewe ni nani? Leo hii tuko hapa. Hivyo basi yatupasa sisi kumshukuru na kumwambia Baba asante, kwa sababu ni neema yako na kibali chako mpaka siku ya leo mimi niko hapa. Mimi jina langu naitwa Vace, na nikwambie tu mwanzo ulikuwa na Benjamin Kusenge, nadhani amekusanua vizuri sana kuhusiana na mambo ya fedha fedha. Basi na imani kuna kitu ambacho umekipata cha kitofauti sana. Na Days Talk siku ya leo mimi niko hapa, niko na mgeni ambaye tutaenda kuzungumza vizuri sana kuhusiana na mada yetu ambayo inazungumzia nidhamu ya fedha, inazungumzia kuhusu fedha. Najua una fedha lakini pia unatamani uwe na fedha, lakini hujui ni namna gani unaipata. Lakini pia kuna mambo ya akiba. Je, unaweka akiba au unasuasua kwenye uwekaji wa akiba? Uwekaji wa akiba. Basi mimi siku ya leo niko hapa kukuletea yale mambo mazuri ambayo tumeweza kukuandalia katika kipindi chetu cha DOMY. Mada yetu ya leo inasema kuwa nguvu ya akiba na nidhamu katika matumizi ya fedha. Na kama nilivyokuambia hapa ndani, mimi siko peke yangu, niko na mgeni wangu siku ya leo ambaye yeye ataenda kutufundisha vizuri sana kuhusiana na mambo ya fedha. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana.
Amina, amina. Kwa faida ya mtazamaji ambaye anakutazama wakati huu, unaweza ukajitambulisha pale kwenye kamera, jina lako nani, cheo chako, ili tuweze tuendelee na mada yetu ya siku ya leo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina ninaitwa Alois Nombo na ninatokea kanisa la Efatha Matosa, na pale kanisani mimi ni mwenyekiti kamati ya maendeleo, lakini pia ni mweka hazina msaidizi wa kanisa.
Okay, sawa. Mtumishi wa Mungu Matosa, wa jambo?
Mungu ni mwema, Matosa tujambo, na salamu nyingi sana kutoka Matosa.
Soon tunakuja tunawafikia.
Amina, karibu sana.
Okay.
Amina.
Basi siku hii ya leo mada yetu inasema nguvu ya akiba na nidhamu katika matumizi ya fedha. Bwana, mimi nilivyopiga simu kule Matosa nikaambiwa kuna mtu ambaye anaweza akafanya hii, akaizungumzia hii mada vizuri sana. Nikaambiwa mtafute mtumishi Alois. Basi mimi nikasema acha nimtafute tuzungumze vizuri kuhusiana na nguvu ya akiba lakini pia nidhamu katika matumizi ya fedha. Najua vijana wengi wanapambana kutafuta fedha, lakini sasa hawajui ni njia gani wazitumie. Wengine wanatumia njia halali na wengine wanatumia njia ambazo sio halali. Lakini kuna wale wengine wameshazipata wanaweka akiba. Anajua tu kuweka akiba lakini haelewi akiba ina faida gani, inasaidia nini. Basi mimi siku ya leo moja kwa moja tuanzie neno akiba kwa faida ya mtazamaji apate kuelewa vizuri kwamba okay, hii hela ambayo nimeweka kwenye kibubu au hela ambayo nimeweka benki ina maana hii kumbe. Karibu.
Kuweka akiba ni maamuzi ya makusudi ya ndani kabisa, ambapo mtu anaamua kuacha kutumia leo kwa ajili ya kesho.
Okay. Okay.
Na chanzo cha uwekaji wa akiba ni Mungu mwenyewe.
Okay.
Ukiangalia Mungu ameumba mbegu kwenye miti, amemwekea mwanaume watoto kiunoni kuwa sehemu ya mwendelezo wa generation ya kesho.
Okay.
Ile ni akiba kwa ajili ya maisha ya baadaye.
Okay. Mimi natamani mtumishi wa Mungu, kama kuna mstari wa Biblia wote ambao unahusiana na mambo ya fedha fedha, basi unaweza ukatueleza kwamba katika kitabu hiki inaelezea hivi na hivi. Tutafurahi sana kwa sababu umemzungumzia Mungu katika maelekezo yako, basi tunatamani tupate ule ushahidi kweli hicho kitu kipo.
Amina. Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Okay.
Ndugu vijana, kuna maandiko mengi yanayoelezea kwa habari ya uwekaji wa akiba.
Ndio.
Tukianza na kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura 22, ukisoma ule mstari wa 14, Daudi anazungumzia kwamba aliiwekea akiba nyumba ya Bwana.
Okay.
Unaona, kwa hiyo ameelezea pale kwa habari ya uwekaji wa akiba. Lakini pia ukisoma kitabu cha Timoteo sura ya kwanza, Timoteo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19, maandiko yanasema huku mkijiwekea akiba kwa kuwa ni msingi mzuri wa maisha ya kesho.
Okay. Okay.
Yes. Lakini pia kitabu cha Zaburi 144, anasema ghala zetu na zijae zenye akiba ya jinsi zote. Kwa hiyo kuna maandiko mengi sana kwenye Biblia Amezungumzia kwa habari ya uwekaji akiba.
Okay.
Yes, hata pia nyumbu kwenye kile kitabu cha Mithali 6 pia amezungumzia kwa habari ya uwekaji akiba na akasema kwamba nyumbu wanafananishwa na watu wenye akili kwa sababu wana tabia kuweka akiba.
Akiba.
Yes. Kwa hiyo yako maandiko mengi sana ndugu mtangazaji.
Okay. Okay. Moja ya swali ambalo vijana wameweza kunitumia hapa katika grupu, mtumishi, tunatamani tufahamu sababu zipi zinazowafanya watu washindwe kuweka akiba na ni kwa nini?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ehe.
Kimsingi, kabla mtu hajatafuta namna ya kuweka akiba, anatakiwa kwanza atafute sababu ya kuweka akiba.
Ndio. Okay.
Hata Waswahili wanasema penye nia pana njia.
Pana njia.
Ukishajua sababu za kuweka akiba, basi namna ya kuweka akiba itakuwa rahisi, kwa sababu ile sababu itatengeneza nia ya ndani ambayo itakuwezesha kwa urahisi uwekaji wa akiba.
Yes, vijana wenzangu, siku ya leo wewe kama bado haujawasha runinga yako basi unachelewa, kwa sababu siku ya leo sisi tunaongelea mambo muhimu kama kijana lazima uyafahamu kuhusiana na mambo ya fedha, lakini pia uwekaji wa akiba, na mtumishi wa Mungu anaelezea vizuri sana. Kama bado hujawasha TV yako basi utakuwa kuna kitu unakikosa, lakini kama upo njiani ndio unakaribia kurudi nyumbani, unaweza kutupata katika mitandao yetu ya kijamii. Kule YouTube utaandika Efatha TV kipindi cha Domi, basi utaona tuko vizuri hapa, tunakuhabarisha na tunakufundisha vile vitu vizuri sana. Basi mimi nirudishe kipaza sauti hiki kwa mtumishi wa Mungu aendelee, ni sababu zipi ambazo zinatufanya sisi tuweke akiba. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Zipo sababu nyingi zinazotulazimu kuishi maisha ya kuweka akiba, lakini tutaenda kuangalia chache takriban kama tano hivi.
Okay.
Ya kwanza kabisa, sababu ya kwanza inatoka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Anasema huku mkijiwekea akiba kwa kuwa ni msingi mzuri wa maisha ya kesho. Kwa hiyo sababu ya kwanza, akiba ni msingi mzuri wa maisha ya kesho.
Kwa wakati ujao. Okay.
Maisha ya kesho yanahitaji msingi tofauti na maisha ya sasa. Kwa mfano, sasa hivi kijana anaweza kawa bado hajaoa, hana majukumu makubwa, lakini kuna msingi wa tofauti atauhitaji kesho baada ya kuwa na familia, baada ya kuwa na majukumu ya kusomesha, atahitaji kuwa na msingi ulio tofauti na maisha sasa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akiba inamtengenezea maandalizi ya kuja kujenga huo msingi wa maisha ya kesho.
Okay. Okay.
Sababu ya pili tunaipata katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8, lakini pia katika kitabu cha Zaburi 144 mstari wa 13. Akiba ni kibebeo cha kupokea baraka kutoka kwa Bwana.
Okay.
Kwa sababu ziko baraka ambazo ziko specifically Mungu anaziruhusu kuja kwenye akiba yako. Inaweza ikatokea fursa leo, mtu anauza labda gari yake labda milioni 30, lakini kutokana na yule mtu amepata dharura anaamua kuiuza kwa unaipata kwa thamani ya milioni 10.
Ndio.
Hizo ni sehemu ya baraka ambazo mtu anazipata kupitia akiba.
Okay.
Ukiwa na akiba, Mungu anakuletea fursa nyingi ambazo yamkini katika hali ya kawaida ungeweza kuzipata kwa gharama kubwa, lakini kupitia maisha ya uwekaji akiba kuna baraka nyingi ambazo anazipata kwa sababu ya tu ya maisha ya kuweka akiba. Zaburi ya 144:3 anasema ghala zetu na zijae zenye akiba za jinsi zote. Hebu tuangalie sababu ya tatu. Sababu ya tatu inatoka katika kitabu cha Mhubiri 10:19. Mhubiri 10:19 anasema fedha huleta jawabu la mambo yote. Kwa hiyo sababu ya tatu ni kwamba Mungu ameichagua fedha kuwa sehemu ya kibebeo cha kuletewa majibu yako. Kuna majibu hata kama ukafunga na kuomba usiku na mchana, hayatakaa ya kufikie isipokuwa Mungu atatumia fedha kukufikia.
Fedha.
Hebu fikiria kwa mfano kijana ambaye anaomba Mungu let's say akupata nafasi ya kwenda shule.
Okay. Ndio.
Sasa ametambua umuhimu wa shule na anataka kurudi shule. Anaingia kwenye maombi, anamwomba Mungu ili aweze kurudi shule.
Okay.
Mungu atatumia fedha kumpa majibu yake. Manake anaweza akatumia ada kumuinua mtu amlipie ada, lakini mwisho wa siku ni ada itatumika.
Okay.
Nitakupa mfano wa pili hapa. Baba yetu sasa hivi au katika huduma ya Efatha tuna lile jengo Ambalo linaendelea kwa habari ya mkuto.
Yes.
Hata kama tukaomba usiku na mchana ili jengo liishe, bado Mungu atatumia fedha kutupa majibu ya maombi yetu. Kwa hiyo ili jengo liweze kukamilika, haijalishi tutaombaje, lakini mwisho wa siku Mungu atatumia fedha kutupa majibu tunayohitaji.
Kabisa.
Sababu ya tano, fedha ni ulinzi. Nilikuja kugundua mimi binafsi, moja ya weakness kubwa nilionayo, ninakuwa siko okay kabisa.
Na ninaona status unatushauri sana tuwe na mambo ya akiba akiba na fedha.
Exactly.
Okay.
Ninaamini kabisa mwanamume, kwa mfano nichukulie mwanamume akikosa fedha, hata ujasiri na kuwa hana. Kwa hiyo fedha inaleta ulinzi, ulinzi wa kimawazo, ulinzi wa kifikra, ulinzi wa kimaamuzi.
Okay.
Yes, kwa hiyo fedha, ukiwa na fedha inakupa ujasiri. Fedha inafanyika kama ngome kwenye maisha yako. Ndio maana katika kitabu cha Mhubiri 7:12 anasema hekima ni ulinzi kama vile fedha ilivyo ulinzi.
Okay.
Kwa hiyo hizo ni sababu chache kati ya nyingi kwa nini kijana anatakiwa aweke akiba.
Okay. Kuna mmoja ya kijana hapa aliandika kwenye group akasema, natamani nielewe, mwambie mtumishi natamani afafanue kuhusiana na nidhamu ya matumizi ya fedha ina maana gani? Tushazungumzia kuhusiana na akiba, umetupa sababu hapo tano za kutufanya sisi tuweke akiba. Sasa mtu anatamani aelewe hapa, kijana ambaye anatutazama anatamani afahamu nidhamu ya matumizi ya fedha ina maana gani?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia nidhamu ya matumizi ya fedha, tunazungumzia utaratibu mzima wa namna ambavyo unatumia kipato chako katika matumizi yako.
Ndio.
Ukishatambua kipato chako, sasa unaanza kuanalyze au kuorodhesha matumizi yako. Orodhesha tu matumizi yako yote, then angalia jumla ya matumizi yako ni kiasi gani. Vigezo vinavyotumika katika kufanya hivi ni kwamba unatakiwa wakati wote uhakikishe kwamba kipato chako kinakuwa juu ya matumizi yako,
Okay. Kwamba kile ambacho uko nacho kinatakiwa kiwe kikubwa zaidi ya matumizi yako ambayo unayofanya.
zaidi ya matumizi. Kwa maneno mengine, lazima mtu awe na maisha ya kutumia kidogo kuliko kile anachokipata wakati wote.
Okay.
Kitabu cha Robert Kiyosaki anasema live below your means, yani ishi chini ya mapato yako, lakini wakati wote fanya juhudi ya kuongeza mapato yako.
Okay.
Hicho kitu nilichokielezea kwa habari ya kuorodhesha mapato yako na matumizi yako kinaitwa budget. Nidhamu ya matumizi ni ile hali ya mtu kuishi kufuatana na budget. Kwa hiyo haijalishi anaweza akakutana na kitu gani kizuri, lakini kama kiko nje ya bajeti yake hatakiwi kutumia.
Okay.
Kwa hiyo ule uwezo wa kujizuia kutumia kitu ambacho kiko nje ya budget ndio tunaita nidhamu ya matumizi.
Hapo hapo mtumishi wa Mungu, natamani nifahamu kwa sababu sasa hivi kuna vijana wengi, yani changamoto ambazo zinawakumba vijana wengi sasa hivi ni changamoto za madeni. Mtu anatamani kitu kikubwa ambacho yeye katika kazi yake haingizi kile kitu kikubwa ambacho anatamani. Yani ni matamanio ambayo anatamani aje kuwa labda na milioni 20 ndani, ingali ile kazi anayofanya ni ya bodaboda. Unakuta anaingia kwenye madeni na vitu kama hivyo. Unaona chanzo kikubwa kwa upande wako, unaona chanzo kikubwa cha madeni ni nini?
Okay, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Sababu kubwa kabisa inatoka katika kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 14, anasema watu wetu nao wajifunze kudumu kwa matumizi yaliyo ya lazima.
Okay.
Anasema kwa matumizi mema.
Tito ngapi?
Tito 3:14.
Okay.
Naomba tusomee ndugu.
Kitabu cha Tito 3:14 inasema kuwa watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo ya lazima, ili wasiwe hawana matunda.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa hiyo Tito baada ya kujua hali kwa sasa tunasema Kwa sababu tunazungumzia kipindi cha vijana au tuko na vijana, tunaweza tukasema Tito kwa kuangalia hali ya uchumi wa vijana akawasisitiza kudumu kwa matumizi yaliyo ya lazima. Kumbuka kuna matumizi yaliyo ya lazima na kuna matumizi yasiyo ya lazima.
Yasiyo ya lazima.
Na wakati wa kuinuka kiuchumi, mtu anatakiwa adumu kwenye matumizi yaliyo ya lazima. Ili nini? Ili aweze kubakiwa na ziada.
Okay.
Kwa sababu ziada yoyote ni chanzo chake kikubwa ni ubora wa matumizi ya mtu, ambayo mtu anakuwa anaanza kwanza kudumu kwenye matumizi yaliyo ya lazima, na kwa muda anaachana kwanza na matumizi ambayo sio ya lazima.
Okay. Okay.
Kwa sababu ukifuatilia watu wengi wanaingia kwenye madeni kwa sababu waliingia kwenye matumizi ambayo hayakuwa lazima. Kwa mfano, mtu anaweza akakopa simu ya milioni 1 na kipato chake hakimruhusu kuchukua simu ya milioni 1.
Kabisa.
Kwa hiyo mwisho wa siku huyu mtu anajikuta anaingia kwenye madeni ambayo hayakuwa lazima kwake.
Okay.
Au mtu anaishi kwa kufuata lifestyle za wengine. Anaishi maisha ya kuiga.
Okay.
Kwa hiyo anatoka kwenye matumizi yaliyo ya lazima, anaenda kwenye matumizi ambayo sio ya lazima.
Okay.
Kwa hiyo ninasisitiza kwamba vijana, ili kijana aweze kutoka kwenye mtego wa madeni, cha kwanza anatakiwa aishi maisha ya halisia, awe halisi, asifake life, ili asilazimike kuingia kwenye matumizi yanayozidi kipato chake.
Wa madeni. Asifake. Okay.
Awe mwadilifu, awe mkweli kutokana na kipato alichonacho. Mambo mazuri yatakuja tu baadaye, ila wakati wa kuanza inabidi uwe very strategic, uanze kudumu kwanza kwenye matumizi yaliyo lazima.
Kabisa.
Matumizi ambayo ni luxury tunaita, yatakuja baadaye pale ambapo unakuwa tayari uchumi wako una support kufanya hivyo.
Okay, lakini pia lazima awe na mpango mkakati mzuri.
Yes. Ni sahihi kabisa, ni sahihi.
Okay, sawa. Mimi hapa nina swali la kiuzushi hapa.
Okay.
Je, mtu mwenye kipato kidogo anaweza kuweka akiba?
Kimsingi hakuna sababu yoyote anaweza kajificha nayo ya kutokuweka akiba. Kuna watu wanasema sasa hivi na madeni sana, siwezi kuweka akiba, ngoja nimalize kwanza madeni, nikishamaliza madeni nitaanza kuweka akiba. Mwingine anasema kipato changu ni kidogo sana, kwa hiyo siwezi kujibana, ngoja kipato changu kikiongezeka nitaweka akiba.
Okay.
Kwa hiyo haijalishi mtu anaweza kawa na kipato kidogo kiasi gani, haijalishi mtu yuko kwenye madeni kiasi gani, haijalishi mtu yuko kwenye changamoto kubwa kiasi gani, neno linatuagiza tunatakiwa kuweka akiba.
Okay.
Daudi katika Nyakati ile wa kwanza sura 22 mstari wa 14, Daudi anasema katika shida yangu nalimwekea Bwana akiba ya kumjengea nyumba.
Na nilimuita Bwana.
Katika shida yake. Kwa hiyo katikati ya shida ya Daudi ambayo ilikuwa inamsonga, ambayo ilikuwa inamsumbua, bado aliweka akiba. Katikati ya kipato kidogo, kwa sababu kumbuka, chochote ambacho Mungu anakujalia kupata, ndani yake kuna vitu viwili. Cha kwanza kuna mkate wa kula leo, lakini pia kuna sehemu ya pili ni mbegu kwa ajili ya kesho.
Okay. Okay.
Akiba ni mbegu. Haijalishi unachokipata kinakutosha au hakikutoshi, lazima iwe na mgawanyo miwili, akiba na mbegu.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama kipato chako ni kidogo, unatakiwa kuweka akiba.
Mmoja ya kijana hapa kaandika kuwa kuweka, na natamani nifahamu, je, ni bora kuweka akiba kwanza au kutumia kwanza kisha ikibaki ndo niweke akiba?
Ukishatoa sehemu ya Mungu, kwa maana fungu la 10 pamoja na sadaka, hatua inayofuata unatakiwa kwanza utenge akiba. Mwaka 2017 mzee alitufundisha sana, mtume na nabii Josephat Elias Mwingira alifundisha sana somo la akiba.
Ndio.
Na moja kati ya sentensi ambayo haijawahi kutoka akilini mwangu, alisema kabla hujakaa chini ukaanza kula na kunywa, akasema weka kwanza akiba kwa ajili ya maisha ya kesho.
Okay.
Hiyo sentensi imestiki kichwani toka 2017. Na alifundisha kipindi cha mfungo mwezi wa 5.
Mpaka leo.
Na kwa sehemu kubwa sana alidumu kufundisha somo la akiba. Akasema kabla hujakaa chini, kumbuka kuna kesho. Tenga kwanza akiba kwa ajili ya maisha ya kesho. Kwa hiyo katika chochote unachokipata, weka kwanza akiba, kinachobaki ndipo tu.
Mtazamaji ambaye unatufuatilia vizuri sana kupitia kipindi hiki cha DOMY, haujachelewa, wakati ni sasa. Unaweza pale ukaandika komenti yako kupitia YouTube channel yetu kwenye kipindi chetu cha DOMY, ukatuambia hapo, je, wewe unaweka akiba au hauweki? Na kwa nini hauweki wakati mtumishi wa Mungu anakuambia kwamba akiba ni mbegu ile ambayo unaipanda leo kwa ajili ya matokeo ya baadaye. Lakini pia kama unatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, unaweza ukatuambia pia, je, unaweka akiba au unatumia kwanza, akiba itafata baadaye. Lakini kuna wale vijana ambao wanatuma message katika grupu letu la DOMY. Mimi nazisoma message zenu vizuri sana, na baadhi ya maswali ambayo mnauliza basi na mimi nayafikisha kwa muhusika ili tuzidi kupata kile kitu kizuri ambacho ameweza kutuandalia siku hii ya leo. Turudi kwa mgeni wetu tumuulize swali ambalo moja ya kijana ambaye ameweza kuliandika amesema, ni kwa maana gani familia inaweza kumfundisha kijana au mtoto tabia ya kuweka akiba? Je, familia ina mchango wote wa kumfundisha kijana kuweka akiba?
Jibu ni kweli ina mchango mkubwa sana. Kimsingi mtoto analelewa na familia, malezi ya familia pamoja na malezi ya shuleni.
Ndio.
Lakini kwa habari ya elimu ya fedha, familia ina mchango mkubwa sana kwa watoto.
Ndio.
Na ni vizuri sana wa baba na mama wakaanza kumwelekeza mtoto tangu akiwa mdogo, kumshirikisha kwenye kuweka akiba. Unampa pesa, unamwambia no, katika hii pesa hakikisha unatenga sehemu ya matoleo, unatenga sehemu ya akiba, unatenga sehemu ya matumizi yako mwenyewe.
Ya matumizi yako binafsi.
Kwa hiyo unaanza kumtake through taratibu taratibu, anakuwa anazoea yale maisha ya kuweka akiba. Lakini pia hata jinsi wazazi wanavyofanya matumizi yao. Kwa mfano, mtoto anaweza akakufuata akakusema, baba naomba kitu fulani, kama sehemu ya kumfundisha nidhamu ya kuweka akiba au nidhamu ya fedha. Hata kama wakati mwingine unaweza ukawa na fedha ya kuweza kufanya kile kitu, unaweza kumwambia no, kwa sasa hivi sikuwa na hiyo budget, ngoja nitakuandalia budget. Hiyo yote inakuwa ni majibu ambayo yanamjenga mtoto yaweze kufahamu kwamba okay, kumbe kuna saa yani kila kitu unahitaji kubudget.
Okay. Kuna uwekaji wa bajeti, ha?
Unatakiwa kubudget kwa ajili ya akiba, ubudget kwa ajili ya matumizi yako, ubudget kwa ajili ya matoleo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo familia ina mchango mkubwa sana ya kumjenga mtoto kwenye maisha ya uchumi kwa ujumla.
Okay. Okay. Familia ina mchango mkubwa wa kumfanya mtoto au kijana kuelewa kuhusiana na mambo ya bajeti, lakini pia mambo ya uchumi. Sasa hapo tunazungumzia, je, ni sahihi kukopa ili kuwekeza?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Jibu ni ndio.
Okay.
Ukikufuatana na maandiko katika kitabu cha Luka anazungumzia kwa habari ya watu ambao walikuwa wamepewa talanta. Mmoja alikuwa amepewa talanta moja, mwingine tano, mwingine na kadhalika. Talanta ni kama mkopo, kwa sababu wale watu walikuwa wamekopeshwa.
Okay.
Na tunaona kabisa kuna mmoja aliweza kuzalisha talanta nyingine tano, mwingine aliweza kuzalisha talanta nyingine 10, mwingine hakuzalisha kabisa.
Okay.
Na wakati wa mahesabu ikaonekana kwamba ukiangalia yule mtu ambaye alikuwa amepewa talanta moja na hakuzalisha chochote,
Ndio. Ndio.
maandiko nasema alihukumiwa, kwa sababu akasema kwamba hata kama hukuweza kuzalisha chochote, kwa nini ukaweka riba, ukaweka kwenye sehemu ambapo ungeweza kupata riba? Kwa hiyo point ni nini? Point ni kwamba kama mtu ana uwezo wa kuzalisha mkopo, inaweza ikamfanya afikie viwango vya juu vya kiuchumi kwa haraka zaidi kuliko kuweka akiba.
Ndio. Okay.
Yaani mkopo ni chombo kinachokuwezesha kufikia malengo kwa haraka zaidi kuliko kutumia akiba. Kwa mfano, ninayataka kufanya project inayogharimu milioni 100.
Okay.
Ipi itakuwa rahisi?
Kuweka kudunduliza milioni nani, kudunduliza kidogo kidogo mpaka ifike milioni 100 au kuchukua mkopo milioni 100 nikafanya ile project na ile project ikaweza kulipa mkopo karudi haraka, ipi ni rahisi zaidi?
Bora kuchukua mkopo.
Bora kuchukua mkopo. Kwa hiyo mtu mwenye uwezo wa kuzalisha mkopo anashauriwa atumie mkopo zaidi katika kufikia malengo kwa haraka kuliko kusave.
Ndio. Okay.
Kwa sababu saving au kuweka akiba kuna kuchukua muda mrefu kufikia malengo kuliko kutumia mkopo. Kwa hiyo jibu ni ndio, watu watumie mikopo kwa ajili ya kuzalisha au kuanzisha miradi mbalimbali inayowaingizia fedha.
Sawa, ni asilimia ipi ya kipato ambacho mtu anatakiwa aanze nacho kwenye uwekaji wa akiba?
Hapo inategemea. Inategemea, kuna vitu vingi ambavyo mtu anatakiwa kuangalia wakati anafanya sasa maamuzi ya kuweka akiba. Na nafikiri nitatumia mfano halisi wa kwangu mimi mwenyewe katika nyakati mbalimbali.
Okay.
Kuna kipindi nilikuwa nimepata hasara kwenye biashara.
Ndio.
Kwa hiyo nilijikuta kwa kipato ambacho nilikuwa nacho kipindi hicho kilikuwa kidogo kuliko mkopo ambao nilikuwa natakiwa kurejesha kwa mwezi. Ina maana katika budget nilijikuta asilimia ambayo nilikuwa naweka akiba ilikuwa ni 5% tu. Kwa sababu pesa nyingi nilizielekeza kwenye kupunguza madeni. Wakati anaanza tayari alishachukua mkopo benki. Inawezekana wakati anaanza ana lese, ana mgonjwa hospitalini, kuna vitu vingi vinaweza kuwa vimemsonga.
Okay.
Kwa hiyo anaweza akaanza na asilimia fulani, kwa sababu cha msingi ni kuanza.
Okay.
Kwa sababu usipoanza, hata kama ukiwaja kupata pesa nyingi, utajikuta hutaweka akiba. Ni heri mtu anayeweka akiba 1000 kuliko ambaye haweki akiba kabisa. Yaani mwenye kipato kidogo anaweka akiba ya 1000 ni bora zaidi kuliko mwenye kipato kikubwa ambaye haweki akiba kabisa.
Okay. Akiba kabisa.
Kwa sababu ile tabia inakuwa. Kwa hiyo ni cha msingi ni kuangalia, cha kwanza kuangalia kwa kipindi hicho ana majukumu gani.
Okay.
Cha pili, maono yake ni yapi, malengo yake, mipango yake ni ipi, kwa sababu mipango inakushape au inakuamulia kiwango cha kuweka akiba. Kwa mfano, katika kitabu kile kile cha Nyakati wa Kwanza sura 22, ukisoma pale mstari wa 5, Daudi anazungumzia aina ya nyumba ya Bwana inayotakiwa kujenga.
Ndio.
Kwa hiyo yale maono yalimlazimisha Daudi aweke kiwango kikubwa cha akiba, kwa sababu tayari alikuwa na maono. Kwa hiyo yale maono yakamwamulia aweke asilimia ngapi. Kwa hiyo maono ya mtu pia yanamlazimisha mtu kiwango cha uwekaji akiba.
Okay. Okay.
Kama maandiko yanavyosema, pasipo maono watu waacha kujizuia.
Ndio.
Ina maana maono yanakulazimisha au yanakushape aina ya maisha unayotakiwa kuishi ili kufanikisha yale maono.
Okay.
Yes, kwa hiyo kimsingi naweza nikasema hakuna formula ya moja kwa moja, kwa sababu hata ukisoma kitabu cha Mwanzo wakati tunazungumzia wana wa Israeli, taifa la Misri, wakati ziko katika miaka 7 ya neema, maandiko yanasema waliweka sehemu ya 5 ya kila walichokusanya.
Sawa. Ndio. Okay.
Sehemu ya 5 maana yake ni 20%.
20.
Yes, kwa hiyo hakuna jibu la moja kwa moja, lakini hekima ya mtu, hekima ya Mungu imsaidie mtu katika kufanya maamuzi.
Oh, basi mimi nadhani tumalizie hapo kwa kuwashauri vijana kuhusiana na akiba, lakini pia nidhamu ya matumizi ya fedha. Uwanjani wako sasa, mtumishi wa Mungu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ushauri wangu mkubwa kwa vijana, kitu cha kwanza, kijana yoyote anatakiwa awe na maono, awe na malengo, kwa sababu malengo ndio yatakupa maamuzi mbalimbali, nidhamu, sijui kutengeneza bajeti ya fedha, inatoka ya mambo yote hayo, chanzo chake kubwa, una maono gani kwenye maisha yako. Ukishakuwa na maono, hatua inayofuata ni kutengeneza bajeti ambayo itafaa ili kuweza kufikia maono yako kwa urahisi. Hatua ya tatu, unatakiwa uhesabu gharama. Hesabu gharama ya namna gani ya kufanikisha bajeti yako. Kuna gharama, kuna vitu utalazimika Kujidhabihu. Kuna kujidhabihu, lakini kuna vitu utalazimika kuviacha ili kuweza kuishi ndani ya bajeti yako. Hatua inayofuata, unatakiwa ufanye maamuzi ya kufuata bajeti yako. Kumbuka nimesema maono, ya pili nimesema bajeti, ya tatu nimesema kuhesabu gharama ya kufuata hiyo bajeti, alafu then hatua ya nne, fanya maamuzi kwamba niko tayari, yani vyovyote itakavyokuwa niko tayari kuishi au kufuata bajeti hii. Nitakupa mfano wakati namalizia. Nilikueleza kwa habari ya kipindi ambacho nilipataga hasara sana ya kwenye mambo ya biashara. Ilifika mara nilifanya maamuzi baada ya kutengeneza budget, nikasema matumizi yangu kwa kipindi hicho sasa, nikasema kwa siku haitazidi 3,000 matumizi yangu mimi. Na kweli ilikuwa ni maamuzi magumu, lakini nilifanya maamuzi ya kufuata. Hatua inayofuata, usikubali kushawishiwa kinje au kutoka nje ya kile ambacho umeamua. Kumbuka kuna kipindi cha kupanda na kuna kipindi cha kuvuna. Kipindi hicho wakati unajidhabihu, wakati unajinyima vitu fulani fulani, ni kipindi chako cha kupanda ambacho utakuja kuvuna kwa kelele za shangwe. Kuna wakati ambao utafika, utaamua maisha unataka kuishi, gari unataka kutembelea, nyumba unataka kuishi, kwa sababu umefikia kiwango cha ustawi. Lakini kabla cha kufikia kiwango cha ustawi, hakikisha unaishi ndani ya bajeti. Weka akiba. Ukombozi wako wa kiuchumi uko kwenye uwekaji wa akiba. Na tunapozungumzia nidhamu ya matumizi, namba 1, hatua ya kwanza ni kuweka akiba. Kwa hiyo ninakutakia kila laheri katika kutimiza hayo niliyokushauri.
Na mimi kwa kumalizia tu haraka haraka, nadhani mengi ameshaongea, kuambia tu kama kijana mwenzangu mambo muhimu ambayo unatakiwa kuyafata ili uweze kutoboa kimaisha jamani. Cha kwanza, anza kuweka akiba mapema. Mtumishi wa Mungu ameshazungumzia vizuri sana kuhusiana na swala la akiba. Usisubiri upate kipato kikubwa, anza nacho hata kile ambacho unacho. Cha tatu, jiwekee malengo ya kifedha. Kuwa na malengo kama kununua kitu fulani, kuanzisha biashara au kujiendeleza kielimu. Malengo hukupa sababu ya kuweka akiba na kuepuka matumizi yasiyo ya lazima. Tengeneza bajeti yako, jifunze kupanga matumizi yako ya kila mwezi. Gawa kipato chako katika mahitaji muhimu, akiba na matumizi mengine. Cha mwisho, epuka matumizi ya kihisia. Usitumie fedha kwa sababu ya shinikizo la marafiki au mitandao ya kijamii. Jifunze kusema hapana kwa vitu visivyo vya lazima. Lakini cha tano na ambacho namalizia ni kwamba tofautisha mahitaji na matamanio. Mahitaji ni muhimu kwa maisha, kwa mfano chakula na malazi, lakini matamanio ni vitu vya ziada. Weka kipaumbele kwenye mahitaji kwanza ili uweze kuweka mchakato wako mzuri wa akiba yako, lakini pia uwe na nidhamu nzuri ya fedha. Na mimi mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada. Umetutazama vizuri kupitia EFATHA TV, lakini kama umechelewa haujatupata vizuri, niko si tu siku ya Jumamosi ni siku ya marudio ya kipindi hiki cha Domi. Basi unaweza ukakaa kwenye runinga yako ifikapo saa 5 asubuhi, unakaa kwenye TV yako unatuangalia mubashara na utaweza kupata kile kitu ambacho mtumishi wa Mungu siku ya leo amezungumzia. Lakini pia nikwambie tu mitandao yetu ya kijamii tunapatikana kwa jina la EFATHA TV, bila kusahau katika kisimbuzi cha Azam TV tunapatikana kwa jina la EFATHA TV. Ukienda pale kwenye Azam Channel, mkono wako wa kulia utaona bango linajieleza EFATHA TV. Tunauleta ulimwengu kwa Yesu. Mtumishi wa Mungu, mimi natamani uwaombee vijana kwa sababu swala la akiba, bajeti, matumizi ya tuwe na nidhamu ya fedha ni swala fulani lenye mchakato fulani hivi. Waombee siku hii ya leo ili Mungu akabariki kazi za mikono yao, Mungu akabariki akafungue akili zao, waanze mapema, wasisubiri baadaye. Uwanjani wako, karibu sana, uwaombee vijana wetu ili tuweze kufunga kipindi chetu.
Basi naomba tuombe. Kijana popote pale ulipo, ninaamini maombi haya yatakugusa na Mungu anaenda kufanya kitu kipya kwenye maisha yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya muda huu na wakati huu ambao umetupa ili kuyanena yaliyo ya kwako.
Asante kwa sababu ya kila nafsi iliyosikia kwa habari ya uwekaji wa akiba. Bwana Yesu, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, badilisha mtazamo wa kila aliyesikia kuhusiana na akiba. Ondoa kila kizuizi, ondoa mtazamo hasi, ondoa hali ya ujinga, ondoa kikwazo chochote katika jina la Yesu Kristo. Weka mtazamo wako wa kimungu, badilisha mtazamo wetu ili Mungu wa neema tukaanze kuishi maisha ya kuweka akiba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Chochote kinachozuia katika jina la Yesu, kijana anayetusikiliza asianze kuishi maisha ya kuweka akiba, ninaking'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninagonga muhuri wa neno hili alilosikia, ili neno hili lisinyamaze, ili neno hili lisipoe katika jina la Yesu Kristo, hadi litakapotimiza kusudi la kila mmoja wetu kupractice kwa kuishi maisha ya uwekaji wa akiba katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, asante. Asante Mungu wa neema. Ninaona maisha ya vijana yakienda kubadilika kuanzia sasa. Ninaona vijana wakianza kuishi maisha ya kuweka akiba. Ninaona mabadiliko ya kiuchumi. Ninaona ustawi kwa kila aliyesikia neno hili katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninawabariki watoto wako katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amen.
Amen. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada. Hii ilikuwa ni Days Talk. Mimi jina langu naitwa Vace, lakini pia mgeni wangu hapa siku ya leo alikuwa anaitwa Alois Nombo. Tunakupenda sana na tunakutakia utazamaji mwema katika Days Talk. Bye bye. Tukutane kwenye Positive Vibe.
Haleluya! Pigia Yesu vigelegele. Ehe, ehe. Niwaone wanatendewa na Bwana wakimchezea. Twende, twende, twende. Ehe, ehe. Cheza na waimbaji. Makofi, makofi, makofi. Hakika wewe ni Mungu, umejawa na upendo. Oh, hakika wewe ni Baba, umejawa na huruma.
Yesu,